Kwenye hiyo SACCOS ya wamachinga mimi nitadaiwa milioni 12. Yeye atadaiwa milioni 10. Kwa hiyo SACCOS yenu ya wamachinga inaanza na milioni 22 ambazo nimetoa mimi na mkuu wangu wa wilaya. Hili jambo la SACCOS, mimi ndio mkuu wa mkoa. Afisa wangu wa ushirika yuko wapi? Nani anashughulika na masuala ya ushirika? Nataka ndani ya siku, wewe nenda kawaambie wenzako, nataka ndani ya siku 7 swala la SACCOS la wamachinga lifanyiwe haraka. Ndani ya siku 7 niletewe karatasi ni sign. Na kwenye SACCOS hiyo hawa nyinyi mko 9720 mliosajiliwa. Sasa na nyinyi katika wamachinga nyinyi na hii biashara zenu ndogo ndogo, nyinyi ndio lazima muwe mna fahari na nyinyi wenyewe kwanza. Sasa ukijishusha ukasema mimi hata shilingi 20,000 siwezi kulipa, ndio unaweza unafanya biashara na namna gani? Wakati kile kitambulisho lazima kiwe kina manufaa. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mfumo wa wamachinga mliotengenezewa Afrika nzima, tafuta kama serikali ipo ambayo inachangia na inasimamia na inatambua uwepo wenu, njooni mniambie. Zaidi ya serikali ya Tanzania sijui kama ipo. Kwanza tutambue uwepo wa serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan na mahaba yake kwenu wamachinga. Hilo la kwanza, haki yake tumpe. Tumpe makofi mengi sana Dr. Samia Suluhu Hassan. Pili, mimi nakubaliana na hili la soko la Kingalo. Umefanya biashara, mambo kidogo yamechelewa na nini, wasifunge biashara. Lakini ndugu zangu Wazaramo tunasema dawa ya deni kufanya nini? Kulipa. Tunakubaliana miwili. Sasa rafiki yangu mkurugenzi, simama. Si unatambua kwamba mimi ndio mkuu wa mkoa? Haya, umesikia ombi hilo. Hilo ombi nimeletewa mimi kwa sababu mimi mwenzao. Mimi mwenzao. Miezi mitatu. Unakwenda siku ya kwanza unatiki, unaweka pale, haya. Unasubiri siku 30, wa kwanza umeisha hajalipa. Ya pili umeisha, miezi mitatu mama, basi wapisha atakuja mwingine. Miezi mitatu. Sio mnasumbuana sumbuana hapo, unakwenda leo baada ya wiki mbili unaenda kufunga duka staki. Na nyinyi akija mtu akija baada ya wiki 3 akitaka kufunga duka, mwambie tulikubaliana na mkuu wa mkoa miezi hii. Hapo vipi? Tuko vizuri? Hiyo changamoto imekwisha.
Kusajiliwa kwenye mfumo ni takribani 9792. Kati ya hao wanaume ni 3799 na wanawake ni 5993. Kwa ambao tayari wamekwisha kulipia vitambulisho mpaka kwa takwimu ya jana ni wafanyabiashara ndogo ndogo 3044. Hawa wameisha lipia vitambulisho, na kati ya hao 3044 wafanyabiashara 2627 sawa sawa na asilimia 86.3 ya wote waliokwisha kulipia wameisha kabidhiwa vitambulisho vyao katika halmashauri zetu zote 9 za mkoa wa Morogoro. Kwa mkoa wetu wa Morogoro, wafanyabiashara ndogo ndogo ambao tayari wamekwisha kupata mikopo mpaka kwa takwimu ya jana, jumla wako 221, na jumla thamani ya mikopo ambayo imekwisha kutolewa ni shilingi milioni 413,300,000. Hizo ni fedha ambazo zimekwisha kutolewa kupitia benki ya NMB. Ni mikopo yenye masharti nafuu yenye riba isiyozidi 7% kwa mwaka mzima. Kwa hiyo utaona kwamba ni masharti nafuu kweli kweli, kwa sababu ni mikopo isiyokuwa na dhamana, hahitaji kwenda kuweka chochote pale, labda hati ya nyumba au ardhi ama kitu kingine chochote, isipokuwa tu ni yeye kuhakikisha kwamba amesajiliwa, amepata kitambulisho na ana eneo analofanyia biashara. Mfanuo wa makundi matatu. Kundi la kwanza ambalo ni kundi la wamachinga, jumla waliopata mikopo katika hili kundi lililoko hapa ni watu 200 ambao wamepata mkopo wenye thamani ya shilingi Milioni 371,100,000. Kundi linalofuata ni la mamalishe na babalishe. Hawa ambao tayari wamekwisha kupata mkopo mpaka leo ni watu 17. Mkopo waliopata una thamani ya shilingi milioni 32,700,000. Na kundi la mwisho ni la wasafirishaji, kwa maana waendesha bodaboda na bajaji, ambao mpaka leo waliokwisha kupata mkopo wako 4, na mkopo ambao wamepata una thamani ya shilingi milioni 9,500,000. Hivyo jumla thamani ya mkopo wote ni shilingi milioni 413,300,000. Mkoa wa Morogoro ndio mkoa unaoongoza kitaifa kwa Tanzania bara kwa kufanya usajili wa wafanyabiashara ndogo ndogo na hata pia katika utoaji wa mikopo.
Tunaipongeza serikali kwa kutupatia eneo la Chief Kingalu. Tunashukuru sana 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 sana, kwa sababu wenzetu mikoa mingine, Mheshimiwa mgeni rasmi, wako katika maeneo ya mbali, lakini ofisi yako kupitia na Mheshimiwa wetu Rais, mama mnyenyekevu, akaona sio vyema vijana wangu wa Morogoro nikawatupa mbali na walipozoea, akatuweka Chief Kingalu tuwe karibu na kiongozi mwenzetu Alidi Mkunyenyere. Tumekaa naye pamoja, tumeshirikiana pamoja. Sasa kuna changamoto. Machinga ni mfanyabiashara mdogo. Huyo machinga hana changamoto yake moja. Unakuta anadaiwa kweli banda, sikatai, anadaiwa. Lakini wakati anapodaiwa banda, utaratibu wa kulipa, aidha amechelewesha labda siku miezi miwili, miezi mitatu, ni kiasi cha kukaa naye kuzungumza naye. Lakini wenzetu wanakuja wanafunga ile banda na wanaambia machinga aondoke. Je, machinga atenda wapi?